Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kufika hapa siku ya leo, siku ya tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2023. Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, ametujalia uhai, ndio maana tumeweza kufika hapa siku ya leo. Wako wenzetu ambao wako vitandani, wako wenzetu ambao siku hii hawajaiona. Sisi Mwenyezi Mungu ameturuzuku uhai, na hivyo hatuna budi kuanza kumshukuru yeye. La pili, nataka nichukue fursa hii, Mheshimiwa Diwani na timu yako nzima, niwashukuru sana kwa usimamizi mzuri wa ujenzi wa soko hili mpaka hatua tulipofikia. Nikushukuru mwenyekiti wa kamati na mwenyekiti wetu wa soko na timu nzima chini ya ofisi ya mtendaji wa kata, mmefanya vizuri. Leo nimekuja kwa ajili ya ukaguzi na niliwashtukiza Mzee Ngede, niliwashtukiza, nilitaka nijue kama kweli ile fedha ambayo tumeileta imetumika vile ipasavyo. Kwa hiyo niliwapa muda mfupi sana ili wasipate nafasi ya kujiandaa. Niliwaambia siku mbili hizi hapa tu kwamba nakuja sokoni. Lengo langu kubwa nilitaka nione fedha iliyotolewa na kazi iliyofanyika vinaendana. Mheshimiwa Diwani, nataka nikuthibitishie nitaondoka hapa nikiwa na amani kubwa sana. Ile fedha na kiasi cha milioni 10 kilichobaki nimejisikia faraja. Kuna maeneo unapeleka fedha, kazi hauioni na hela imeisha. Lakini hapa mabati yapo ya kumalizia mpaka mwisho na tuna kiasi kidogo kimebaki na tubakiza kazi tu ya kuweka floor hapa. Kwa hiyo nataka nichukue fursa hii kuwapongezeni sana sana wewe na timu yako nzima, mmesimamia vizuri, mmekuwa waaminifu sana mzee wangu. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu wa soko la Bonanza, mtakumbuka nilikuja hapa miaka 5 iliyopita, na moja kati ya kilio kikubwa nilichokutana nacho hapa, niliwakuta wakina mama hapa wakati wa jua wanauza bidhaa zao zinanyauka, na wao wamejiweka katika kanga tu, lakini jua lilikuwa kali sana, mvua ikija ya kwao, na mwisho wa siku walikuwa hawanufaiki na kazi ambayo walikuwa wanaifanya hapa. Nilijisikia imani kubwa sana kama kiongozi, na hasa ukishakuwa kiongozi wa watu, mategemeo na imani kubwa kwa watu inakuwa juu yako. Na sisi tulioomba kazi hii lazima tuyabebe haya. Ndio jambo letu kubwa na la kwanza na la msingi la kuwahudumia watu. Kwa hiyo nilijisikia imani sana. Nikasema hawa kina mama hawa na wafanyabiashara wengine na wakina baba wengine wangeweza kuamua kufanya kazi nyingine yoyote. Siku hizi kuna matapeli wako wengi sana. Angeweza tu kuamua kwamba naye aingie kwenye jopo la matapeli, lakini ana nafasi ya kuweza kushiriki kwenye uchumi, akaona aendelee kufanya kazi hiyo. Kwa mimi kwangu ikawa imani kubwa sana. Nikasema sisi tutaanza, serikali itatufuata baadaye. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ile kazi tuliyoianza matunda yake ni haya. Tulianza kwa udogo sana, lakini kubwa tuliweka imani na dhamira njema, na tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu atasaidia jambo hili litafanyika, na leo limefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana na wale wote waliofanikisha mpaka hatua hii tulipofika. Nilivyokuja nilisema serikali itatuunga mkono. Hakuna nia njema ambayo serikali inaweza kaiacha njiani. Kwa hiyo nilisema sisi tuanze, serikali itatuunga mkono. Mimi nikaanza, nikaleta hapa vyuma vilivyosimama hivi na vilivyolala 101 vyenye thamani ya shilingi milioni 13. Lakini pia nikaongeza na bati 400 zenye thamani ya shilingi milioni 13 na laki nane. Kwa hiyo jumla mchango wangu hapa ukawa ni milioni 26. Tukaanza, lakini tukakwama sehemu. Nikamleta mchumi wa jiji tarehe 23 mwezi wa 5 nafikiri mwaka huu. Nikaja na mchumi wa jiji nikamwambia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan Inaweka mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara waweze kukua kutoka wadogo kuendelea kukua zaidi. Na moja ya eneo ambapo pia tutalipa kipaumbele ni eneo lenu hili. Na nikawaambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya mapenzi yake mema, kupitia maombi yetu haya serikali tunaona namna kuweza kufanya. Ndugu zanguni, baada ya siku 37 baada ya mimi kutoka, fedha zikaingia hapa shilingi milioni 50 kutoka halmashauri ya jiji ya Dodoma kwa maombi yetu ambayo tulikuwa tumewapeleka. Fedha hizi zimeingia, zimefanya kazi zilizofanyika na zitamalizia mpaka mwisho, lakini tutabaki na eneo moja. Eneo moja ambalo tutabaki nalo ni hili la hapa chini. Na mimi kiu yangu ni kuona masoko yote yanafanana. Nimefanya kule soko la Mavunde Chang'ombe, nimefanya soko la Majengo, na hapa pia lazima tufanye. Kwa ili kazi hii ikamilike, lazima hapa pawe katika mazingira mazuri na rafiki, na ambao pia atatunza na afya zetu. Kwa ndugu zangu, leo nimekuja hapa kwa ajili ya ukaguzi, nimeona kazi iliyofanyika, na ndio maana nimechukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali yake kwa mchango mkubwa, ikiunganisha na mchango wa kwetu sisi wadau, tumefika hapa tulipofika. Sasa palipobaki, Debora, mkuja kwa niaba ya mchumi, nilimwambia mchumi aje mwenyewe. Hii kazi lazima iishe, hatuwezi kuishia njiani. Naomba mpelekee salamu mchumi katika mipango ya halmashauri ya jiji ya Dodoma, katika fedha ambazo mtaanza kuzipanga, naomba mkumbuke fedha kwa ajili ya sakafu ya soko la Bonanza. Kwa mkae katika mipango yenu hiyo. Naamini katika mgao unaokuja mtatukumbuka tena hapa. Lakini ili mtukumbuke vizuri, mimi nitaanza tena. Hapa tunatengeneza foundation ambayo inahitaji tofali 1300. Mheshimiwa Diwani, mimi nawapa tofali 1500 za kuanzia. Lakini sio tofali tu, na hapa na saruji mifuko 100 kwa ajili ya kuanzia. Lakini nitanunua na mabati 30 kwa ajili ya kuweka gata, yale maji yanayomwagika kule chini yasilete tena madhara ya karibu katika shughuli za watu wengine. Kwa tutafunga gata katika soko lote. Pamoja na gata nitanunua na sim tank la lita 5000, muhifadhi yale maji muyatumie kwa ajili ya matumizi ya soko. Bonanza oye! Bonanza oye! Kwa ndugu zangu, kiu yangu kubwa ni kuona soko hili linakamilika kwa wakati. Kwa nitaomba mtukubalie, kwa sababu nahitaji fedha nyingi. Tutaanza kwa awamu. Lakini lengo kubwa ni kuwafanya mama zangu, baba zangu na vijana wenzangu mfanye biashara katika mazingira ambayo ni rafiki. La mwisho kabla sijakaa, ukienda Chang'ombe, ukienda na soko la Majengo pale eneo la Mavunde Garden, mimi nilikwenda Equity Bank nikaweka fedha Equity Bank kama dhamana ili watutengenezee meza zinazofanana. Kwa ndugu mwenyekiti, hapa nimeambiwa wataingia wafanyabiashara 300. Niwaombe mwenyekiti, nikuombe sana, msichomeke watu ambao hawahusiani na eneo letu hapa. Hawa waliopo wapate nafasi wote kwanza, wote wakazi wa hapa. Kama zinabaki ndio waingie watu wengine, lakini nataka niwaone hao wote walioko hapo wanapata nafasi katika hizi vyumba 300 ambavyo tutaviweka hapa. Tukimaliza kuwapanga, nitarudia utaratibu ule. Mimi nitaweka fedha Equity Bank, tutawatengenezea meza za chuma wote, na mtakuwa mnalipa polepole sana. Pale Chang'ombe alikuwa analipa shilingi 10,000 kwa mwezi nafikiri. Haiwezi kuwashinda hiyo, si ndio? Meza ya kwako mimi nitaweka dhamana ili Maana benki huwezi kukopesheka bila dhamana. Kwa hiyo mimi nitoe fedha kama dhamana. Kwa mimi nitaweka dhamana kwa niaba yenu wote 300. Alafu mtatengeneza meza, kila mtu atakuwa kwenye meza yake, pawe nadhifu, papendeze. Hii ndio Dodoma jiji jamani, au sio? Dodoma oye! Mama Samia oye! Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki na washukuru sana. Asanteni sana. Mimi nimemaliza. Asante.
Kwa jina naitwa Zabibu Masudi Asumani. Soko letu hili likiisha litakuwa limetuvumbua changamoto. Tulikuwa na changamoto nyingi sana. Tulikuwa hatuna maeneo ya kufanyia biashara. Tulikuwa yani sisi ni popote pale tukiomba tunapanga, jua linatubabua, hatuna sehemu yoyote ya kufanyia biashara. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Mavunde amechotufanyia sisi wafanyabiashara wa Bonanza, katutoa sehemu ngumu, katuweka sehemu nzuri. Mungu amjalie. Na pia endapo akimaliza hili swala atukumbuke sisi wamama wajasiriamali kutupa mikopo ya Samia ambao hauna riba, ili tuendelee kujiendeleza kibiashara.